Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya kesho klabu ya Yanga inashuka dimbani kwenye dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 kamili za jioni kuvaana na klabu ya Namungo kutoka huko mkoani Lindi. Yanga wanashuka dimbani kwenye mchezo huo huku pia wakijiandaa kupokea pointi 3, kwani wakiendeleza na wimbi la ushindi watakuwa wanajiweka kwenye mazingira mazuri ya kuweza kunyakua ubingwa wa ligi kuu. Tayari kocha Nasreddine Mohamed Nabi tayari kwa upande wake ameweka orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo. Hawa hapa ndio wachezaji 20 ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja. Kwa upande wa magolikipa, Djigui Diarra, tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Lakini pia hatakuwa golikipa pekee, atakuwepo pia Abutwalib Mshery, na hao ndio magolikipa ambao watakwenda kupambania. Lakini pia upande wa mabeki, Juma Shabani, mabao 3, asisti 3 msimu huu, kiwango bora, ubora maradufu kwa upande wake, anaendelea kuwepo kwenye kikosi. Kibwana Shomari, bwana mdogo huyu pia tunafahamu kipaji chake kilivyokuwa kikubwa, hivyo bado anaendelea kuaminiwa na yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Yasini Mustafa kwa upande wa beki kushoto pia naye atakuwepo. Yasini tunafahamu pia ni mtulivu, lakini bado pia ana mambo kadha wa kadha ambayo huenda akiongeza atakuwa bora zaidi. Ibrahim Bacca naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha, ambaye pia mwisho wa msimu huu atamaliza mkataba ndani ya kikosi hicho cha Yanga, na taarifa ni kwamba mpaka sasa bado Yanga wanaendelea kuzungumza naye juu ya kumwongeza mkataba, licha ya Bakari anahitaji mafao makubwa zaidi. Lakini pia Dickson Job naye yupo kwenye orodha, na hao ndio mabeki ambao watahusika kwenye mchezo huo. Upande wa viungo, Abubakar Salum Sure Boy yupo kwenye orodha, tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo alivyo mtulivu, mapasi yake yalivyokuwa ni balaa. Yannick Bangala pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Zawadi Mauya naye pia yupo kwenye orodha. Khalid Aucho tayari amerejea. Khalid Aucho baadhi ya michezo hakuweza kuonekana baada ya kupata pancha kidogo, sasa yuko fit na hivyo tayari amejumuishwa kwa wachezaji ambao watahusika kwa siku ya kesho. Upande wa mawinga, Saido Ntibazonkiza yupo kwenye orodha. Farid Malik Musa naye pia yupo kwenye orodha. Dickson Ambundo yupo kwenye orodha. Deus Kaseke yupo kwenye orodha. Jesus Ducapel Moloko naye pia yupo kwenye orodha, pamoja na Yusuf Athumani. Na hao ni mawinga ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Upande wa washambuliaji, Heritier Makambo ambaye kwa upande wake pia mambo ni magumu kweli kweli kumtoa pale Kalala afanye kazi, kwani hata hivyo akipewa nafasi bado kwenye kufunga limekuwa ni tatizo kubwa. Lakini pia hatakuwa peke yake, atakuwepo pamoja na Fiston Kalala Mayele, kipenzi cha wanayanga na kipenzi cha mashabiki wa soka hapa Tanzania kutokana na aina yake ya ushangiliaji, namna ambavyo anatetema. Na hicho ndicho kikosi rasmi ambacho kitakwenda kuvaana na Namungo kwa siku ya kesho. Ya maana kwamba upande wa first 11 ambayo itaanza siku ya kesho itapangwa, na hapa kama kawaida nitakuwekea video ambayo inaonyesha kikosi ambacho kitaanza moja kwa moja kwenye mchezo huo. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante.